Eneo la Lulembela wilayani Mbogwe mkoani Geita asubuhi ya leo Alhamisi ya Septemba 12, 2024, mpaka kufikia majira ya saa 4 na dakika 10 asubuhi, wafanyabiashara hawakufungua maduka yao wakidai kuhofia kukamatwa na polisi. Chanzo cha hofu hiyo ni vurugu zilizotokea jana baina ya wananchi na polisi na kusababisha watu wawili kuuawa huku kituo hicho cha polisi kikishambuliwa kwa mawe. Taarifa ya msemaji wa jeshi la polisi jana Jumatano, David Misime, imesema kuwa katika vurugu hizo waliopoteza maisha ni mwanaume mmoja ambaye jina lake halijafahamika na anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 18 na 20, na mwingine ni mwanafunzi wa kidato cha 4 wa shule ya sekondari Lulembela, Theresia John mwenye umri wa miaka 18. Mwananchi Digital imefika eneo la tukio na kushuhudia maduka zaidi ya 50 katika eneo hilo yakifungwa na baadhi ya wananchi ambao wameogopa kutaja majina yao wakihofia kukamatwa na polisi. Wamesema kutokana na vurugu hizo zilizotokea jana, wafanyabiashara wana hofu. Hata hivyo, ofisa mtendaji kata ya Lulembela Frank Gonyo amesema kuwa hawajazuia wafanyabiashara kufungua maduka, lakini hali iliyopo sasa imetokana na hofu baada ya vurugu hizo zilizotokea jana. Katika taarifa ya jana ya Misime amesema kuwa chanzo cha vurugu hizo ni baada ya watu wawili kuonekana wakiwa wamebeba watoto wawili na wananchi waliokuwa kwenye mnada Lulembela kuwadhania kuwa ni wezi wa watoto na kuanza kuwashambulia, amesema Misime kwenye taarifa yake. Amar Masimba, Mwananchi Digital.